Nairobi na ambapo wahadhiri wa vyuo vikuu Nairobi wameanza mgomo wao rasmi siku ya leo. Hebu tuungane na mwandishi wetu Mwaluse Meshak kwa mengi zaidi kuhusiana na mgomo huo. Mwaluse, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, taswira iko namna gani Nairobi?
Mbashara kutoka eneo hili la Olkaria ambapo
Kwa njia iliyo safi zaidi, taswira iko namna gani?
Nashukuru sana mwenzangu Paul Kirobi na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa. Hapa ni katika chuo kikuu cha Nairobi sasa, baada ya kupiga tembe tembe zetu katika vyuo vikuu tofauti hapa nchini, tumebaini kwamba hali ni sawia katika chuo hiki cha Nairobi. Naungana hapa na wahadhiri pamoja na wafanyakazi wa chuo hiki ambao pia wamesema kwamba hawatafika kazini hadi matakwa yao yasikilizwe. Na basi naungana nao moja kwa moja waniambie mbona wako hapa, mbona wakaamua kuandamana. Na jana tulisikia kwamba serikali ilikuwa imeshatangaza na kutoa pesa katika akaunti zao. Je, ishawafikia au vipi? Bila kupoteza muda ama bila amna haja tuandikie mate na wino upo. Hebu niungane na mmoja wao hapa ambaye aniambie ni kwa nini wakaamua kugoma wakati huu. Karibu sana. Jina lako ni nani?
Thank you. My name is Peter Waita. I'm the KUSU branch secretary. Before you are workers of the University of Nairobi, represented by KUSU, UASU, and KUDHEIHA. So these are three trade unions. We are out because the employer has refused, failed completely to fully implement the 2017-2021 CBA, which was negotiated and was not fully implemented. We engaged on another CBA cycle. That was 2021-2025 national CBA cycle. This CBA was to be implemented in three phases. The first phase was implemented in January. The second phase, costing the government 2.73 billion, was due in July this year. That did not happen. We have written so many letters to the ministry, to the vice chancellors, requesting them to ensure that we are paid and paid in time. So you can imagine this money was due in July. We were very patient. We wrote in July, we wrote in August, we wrote even early this month, and nothing has come out from the government. We went ahead and gave the 7 days strike notice. When you look at that letter that was released yesterday, was suspect. It was only meant to serve the public relations exercise. Why wait until the eve of the strike? I also want to remind you about what the CS, the Cabinet Secretary, Minister of Education, said while inaugurating the Council of Kenya University Staff Union, that we should be patient and wait for this money that will come at the end of this month. That was not the agreement.
So labda kufikia sasa hizo pesa ambazo nasema labda hakuna chochote ambacho umepokea kwenye akaunti zenu.
A few minutes ago, we have just engaged our finance officer from this university. They have not received anything. So maybe it went to the wrong account.
Asante. Nitazungumza na mwingine hapa pia nisikie maoni yake ni yepi kuhusiana na mgomo wao huu ambao unaendelea. Jongea karibu. Sawa, okay. Jina lako ni nani?
Jina langu ni Popo Simiyu, kuhusu chair.
Naam. Mbona leo mkaamua?
Tuko vile bwana secretary amesema, tuko nje kwa sababu fedha zetu hazijakuwa dispersed kutoka kwa treasury for the three CBAs. For the two CBAs that have already lapsed and one that is supposed to be jump started. Yeah.
Kwa hivyo shughuli za masomo zikoje hadi sasa katika chuo hiki?
Shughuli za masomo zimekatizwa na hata wanafunzi wanasema kama haiwezi suluhisha kufikia kesho watatunga mkono kwa sababu pia hawahudhurii masomo kuanzia vile mgomo ulipoanza.
Kwa hivyo huu mgomo usipokamilika, labda mnapania kuandamana hadi siku gani?
Tutaandamana hadi pesa ziingie mfukoni. Hiyo ni kumaanisha kwamba kabla tulipwe, kabla serikali tulipe, inamaanisha tuendelee na mgomo wetu hadi watakapotimiza mahitaji yetu.
Asante sana. Hebu pia niungane na mwingine hapa nisikie anasemaje kuhusiana na maandamano haya. Karibu karibia mambo.
Salama sana.
Mbona leo mkaamua?
Kwa majina naitwa Alan Boy, the shop steward Kodhea chapter University of Nairobi. So lengo letu hapa ni tunaandamana, tunataka serikali itupee pesa, itulipe pesa. Tuliona jana memo, but we can't call off the strike in regard to the memo which was sent yesterday.
So tunaambia serikali tunataka pesa itumwe. Isipotumwa leo ama na kesho, mgomo bado utaendelea. Yeah.
Kwa hivyo wewe okay, labda una maoni gani ama ombi lipi katika serikali?
Ombi langu kwa serikali ni watume pesa. I think hiyo ndio the only language we are speaking. Ni pesa tunataka. Ama je, members, mnataka nini? Yeah. Unawasikia wenyewe. Ni pesa wanataka. Hatutaki mazungumzo mengine. Ni pesa tunataka. Yes. Yeah.
Naam, ulivyosikiliza ako wapi? Okay, ulivyosikiliza maoni ya hawa wahadhiri ni kwamba serikali ifanye jambo, iwatumie hela zao ndiposa shughuli za elimu ziendelee katika vyuo vikuu vya umma. Ninaye mwingine hapa ambaye pia ana jambo la kutuambia. Habari gani?
Mzuri.
Wewe ni mmoja wa hawa?
Mmoja wao, my name is Ferdinand Beche from the University Academic Staff Union. And we stand in solidarity with what my colleagues have indicated. We have three demands. One, the payment of 2017-2021 CBA, 7 billion. 2021 to 2025, 2.73 billion. And then to jumpstart the 2025-2029 CBA. Without those particular demands, we want to assure the public we'll never go back to the lecture halls. Ama namna gani?
Labda serikali ikiamua itoe kidogo kwa hizo ambazo umetaja, mtarudi na madarasani?
Tuko very categorical, the three demands must be fulfilled before we go back. So hatuna maneno ingine, the money must be in and then the pesa mfukoni. We don't want a half, we want ransom, because we have given the government adequate time to address this issue. It's not an issue of yesterday. It's a CBA that was negotiated, for example, 8 years ago, the 2020, 2021. How many years are those? 2021, 2025, how many years are those? We are not going to negotiate with the government. What we want is to ensure the government is able to honor its part of the bargain, then we're able to go back to the lecture halls. We love this country, we love education, and that's why all of us are here.
Thank you very much.
Tunataka nini? Pesa. Tunataka nini? Pesa.
Asante sana. Nashukuru sana. Hao ni sauti za wahadhiri katika chuo hiki cha Nairobi ambao wamesema kwamba lazima serikali ifanye jambo ili wao waweze kurejelea na masomo. Nitazidi kupiga kambi katika vyuo tofauti vya umma hapa Nairobi kujua hali ilivyo ya wanafunzi na hawa wahadhiri. Kutoka hapa katika chuo hiki cha Nairobi sina cha ziada ila kurejea kwako studio. Mimi ni Mwaluse Meshak.
Naam, asante sana Mwaluse Meshak ukiwa katika kaunti ya Nairobi kwa kufuatilia taarifa hiyo. Tukitoka huko acha.